Na Rais Uhuru Kenyatta amesema kuwa Kenya imepiga hatua kubwa katika kupunguza maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi katika miaka michache iliyopita, akidokeza kuwa maambukizi hayo yamepungua kwa kiwango cha asilimia 68.4 kati ya mwaka 2013 na mwaka huu. Katika muda huo huo, rais alisema vifo vinavyotokana na ugonjwa huo pia vilipungua kwa kiwango cha asilimia 67 kutoka watu 58,446 mwaka 2013 hadi watu 19,486 mwaka huu. Kiongozi wa taifa alisema hayo leo katika kaunti ya Nakuru alipoongoza taifa katika maadhimisho ya siku ya kimataifa ya ugonjwa wa ukimwi.
Kiongozi wa taifa alisema hali hiyo inatokana na juhudi za serikali kwa kuwekeza zaidi katika hatua za kuzuia maambukizi ya ukimwi na kushughulikia athari zinazotokana na makali ya maradhi hayo, akiagiza wizara za afya na fedha kuhakikisha kuwa taifa hili lina dawa za kutosha za kukabiliana na makali ya ukimwi pamoja na hatua za kuzuia maambukizi yake. Rais alihakikisha kwamba serikali inafanya kila iwezalo kukabiliana na ugonjwa huo.
Na sisi zote tuungane pamoja na tuhakikishe ya kwamba tumemaliza ukimwi katika taifa letu na tumalize magonjwa haya ambaye inaleta madhara kwa watoto wetu.
Wakati huo huo, rais alilalamikia visa vinavyokithiri vya mimba miongoni mwa vijana, akisema hali hiyo inaathiri pakubwa mipango ya kiuchumi ya taifa hili pamoja na hatua zilizochukuliwa katika kuzuia na kukabiliana na ugonjwa wa ukimwi. Gavana wa Nakuru Lee Kinyanjui alisema kuwa visa vingi vya mimba miongoni mwa vijana vinavyoshuhudiwa nchini pia vinachangia kuenea kwa ugonjwa wa ukimwi miongoni mwa vijana.
We kama mzee ambaye unataka kuwa na heshima na unatembea na mtoto ambaye ni mdogo hata kushinda your own daughter, mdogo kushinda ule we umezaa, alafu ujiite mwanaume. We ni mwanaume wa saa ngapi bwana?
In the last 1 year, teenage pregnancies of ages between 10 and 14 who have attended our antenatal clinics were 231. And out of these, 12,488 were aged between 15 and 19 years. Your Excellency, this scenario is unacceptable.
Dignity Kids Park.
Wakati huo huo, mkurugenzi mkuu wa shirika la huduma kwa jiji la Nairobi, Jemedari Muhammad Badi, ametoa wito kwa wadau wote kutekeleza wajibu wao katika kukabiliana na ugonjwa wa ukimwi.
We know how to beat AIDS. We know what gaps are obstructing progress are and how to tackle them. These policies to address inequalities can be implemented, but they require every leaders to be bold.
Yusuf Farah, Darubini.